Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Tukiendelea na kitabu chetu cha Tauhid, katika zile darsa ambazo zilitangulia tulizungumzia nini maana ya tauhid na nini maana ya aqida na nini maana ya iman na shirk, na vile vile tukazungumzia limadha nadrusu hadha alilm, kwa nini tunasoma yani tauhid, tukataja sababu na vile vile tukazungumzia tarikh ya Ibrahim alayhi salam, yani mafungamano yake na tauhid mpaka ilipobadilishwa ile tauhid mpaka ilipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaifufua ile tauhid ambayo ilikuwa tayari imeshaharibiwa. Na kwa yoyote ambaye pengine atataka yani kurejelea masala kama haya yako katika yani channel ya Ashabul Kahf YouTube, tumeweka kwa mpangilio yani darsa number 1 2 3. Kwa hivyo yote ambaye pengine alipitwa na darsa anaweza kurejea katika hiyo channel au kwa kujikumbusha. Kwa hivyo leo tukiendelea na sehemu nyingine ambayo vile vile katika sehemu muhimu sana katika tauhid, nayo ni fadailu tauhid fi hayatina. Hii tauhid ambayo tunaisoma ina manufaa gani au ina thamarat, ina matunda gani katika maisha yetu? Na tunapozungumza maisha yetu tunakusudia alhayatu dunya, maisha ya hapa duniani, na vile vile tunazungumzia hayatul akhira, yani maisha ambayo yatakuja baada ya kufariki na kisha kukutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tauhid iko na faida kuanzia hapa duniani na vile vile tutakapokwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika fadla ya kwanza ya tauhid katika maisha yetu ni kwamba at-tauhid huwa awwalu wa ahammu sharti fi qabuli al-a'mal. Tauhid ambayo tunaisoma na tunapozungumzia tauhid maana yake ni nini? Tauhid ni kule kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika ule utendakazi wake, na vile vile ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake pasina kumshirikisha na yoyote, au na kule kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zile sifa ambazo amepokeka nazo yeye, hakuna mwingine wala hana mfano. Hiyo ndio maana tauhid. Kwa hivyo at-tauhid kwa maana hii katika umuhimu wake wa kwanza katika maisha yetu ni kwamba amal au ibada ambazo tunazifanya haziwezi kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hatuna tauhid katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Mwenyezi Mungu asema kwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, hakika kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu kisha waamilu salihat, na wakafanya amali nzuri, basi hawa bila shaka mashukio yao yatakuwa ni katika jannatul firdaus. Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na walioamini. Kwa hivyo kwa maana kabla haujaifanya ibada, kwa sababu kwanza kumeanza imani, kisha Mwenyezi Mungu akafuatanisha na ibada. Maana yake kabla ibada lazima kuwe na imani, kuwe na tauhid, kwa sababu ile tauhid ndiyo itafanya wewe ile amali yako iweze kufanya nini? Kukubaliwa. Na tunapozungumzia imani katika Qur'an, unapoona aya zote zinakuja amanu, maana yake zinakusudia vitu viwili, amanu billahi wa rasuli, kwa sababu kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile inaingia katika tauhid, kwa sababu ndio maana hata mnapoona mtu anapokuwa anataka kusilimu, shahada yake ambayo anaifanya lazima ikutane pila mbili. Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba yuko peke yake, kisha na kuthibitisha kwamba mtume Yani ni mtume wa mwisho na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeyote ambaye atasema mimi namwamini Mwenyezi Mungu lakini hamwamini mtume, huyo si muumini, huyo ni kafir, kwa sababu katika sharti ya imani ni lazima mtume sallallahu alayhi wasallam awe. Kwa hivyo katika sharti za kukubaliwa amal, kwanza ni tauhid, na ulama vile vile wakaongeza sharti zingine, lakini nataka kidogo hapa tuzungumzie kidogo kwa upana zaidi. Tunaposema yani kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaingia katika kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii katika sharti hii lazima shirki isiwe ndani yake, kwa sababu tukisimama katika kuthibitisha kwamba wenye kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake basi hawa wana imani, hii tutaingiza watu wengi katika imani. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, sikizeni aya katika suratu Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, hawakuwa wao wengi wanaamini isipokuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anathibitisha iman, at the same time anathibitisha shirki. Aya hii inazungumzia Waarabu wa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu aelezea katika suratul Ankabut asema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wasakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah. Wale Waarabu wakiulizwa, je, nani ameumba mbingu na ardhi? Nani ameumba amejua mwezi? Wanasema Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu kisha anamalizia fa anna yufakun, mbona kama wanathibitisha hivyo, mbona basi wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ina maana waweza kuwa na imani kweli Mwenyezi Mungu yuko, lakini una shirki. Na nukta hii kwa wale ahlul bid'a utaona wanasema haya, hawa mawahabi ama watu wa sunna wanasema mawahabi kama ni jina la uchokozi, mawahabi wanathibitisha tauhidi kwa mushrikuna, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia katika aya hii asema hawakuwa wana imani isipokuwa wanamshirikisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba imani wako nayo ni tu ya kumwamini Mungu, lakini wana shirki. Na hii ina maana gani? Ina maana katika moyo shirki na imani haziwezi kukutana. Kwa hivyo wewe ukisema wamwamini Mwenyezi Mungu lakini wamshirikisha Mwenyezi Mungu, basi wewe si muumini. Na ndio maana hata ahlul kitab ukimfuata sehemu Kristo wote mwambie aliumba mbingu na ardhi, atakwambia Mungu. Lakini huyo anayesema Mungu lakini ndani yake kuna nini? Shirki. Kwa hivyo huyu si muumini, ni kafir, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawakuwa wanaamini isipokuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapomaanisha sharti ya kwanza, ya kukubaliwa amal, tunamaanisha ni kwamba lazima kwamba umwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na vile vile katika moyo wako kusiwe na shirki. Haitoshi tu kusema ni kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu kama muamini Mwenyezi Mungu peke yake lakini wafanya na shirki. Kwa hivyo sharti ya kwanza ya kukubaliwa amali ni umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake peke yake, kisha watauhiduhu, na umpwekeshe. Hiyo ndio katika sharti muhimu sana. Na vile vile katika sharti ya pili ambayo ulama wameongezea katika kukubaliwa amal ni al-ikhlas. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, hii ni amri anatuamrisha sisi waumini, asema fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, basi mwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa unafanya ikhlas katika dini yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya ibada ambayo ndani yake ina shirk. Kwa hivyo ibada ambazo twafaa tuzifanye Na hii ni kipimio cha ibada zote. Ibada zote utakazozifanya wewe wakusudia thawabu, lazima ndani yake kuwe na ikhlas. Ikhlas maana yake ni nini? Unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hakuna yani wewe la taltafit ila nnas, hauangalii nani wewe, madamu unafanya hili ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqaddam. Na hii ndio sharti muhimu sana ambayo wengi katika Waislamu vile vile ni rahisi sana kughafilika katika nukta kama hii. Na kwa ukhatari wa hii ikhlas au maana kinyume chake riya, Mtume swalla sallam ameiita shirkul asghar, shirkul asghar. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, inna akhwafa ma akhafu alaikum shirkul asghar, kitu ambacho nawaogopea nyinyi katika umma wangu. Mtume anawaambia masahaba, subhanallah, na vile vile anatuambia na sisi, yani ni hadithi am mpaka ila qiyami saa, kwamba kitu ambacho naogopa katika umma wangu ni shirkul asghar. Basi masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, wama shirkul asghar? Je, hii shirkul asghar ni gani ya Rasulullah? Mtume akwambia arriya, kufanya amal kwa ajili ya watu, kufanya amal si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana imekuja katika hadithi al-Qudsi, hadithi ambayo imepokea Abu Huraira. Hii ni hadithi al-Qudsi, ni hadithi ambayo mtume anazungumza, lakini ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anayeegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam anasema qala Allah, mtume anasema lakini qala Allah, hii si Qur'an, hii ni hadithi al-Qudsi. Mtume sallam anasema qala Allah ana aghna shuraka, ama neno Mwenyezi Mungu, ana aghna shurakai ani shirki, yani mimi ni tajiri, najitosheleza, sina haja ya mshirika yoyote katika utendakazi wangu, sina haja ya kushirikiana na yoyote. Mwenyezi Mungu anasema. Kisha Mwenyezi Mungu anasema waman amila amalan ashraka fihi ma'i taraktuhu wa shirkahu, yoyote atakayefanya amal, yani amal kisha akanishirikisha mimi, bimaana akafanya ria ndani yake, akaifanya kwa ajili ya watu, si kwa ajili yangu, basi Mwenyezi Mungu asema taraktuhu wa shirkahu, basi nitamuacha na shirki, sina haja ya mali yake. Kwa hivyo katika miongoni mwa sharti ya pili ya baada ya tauhid ya kukubaliwa amali zetu ni ikhlas, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, yoyote ambaye ataka kukuta thawabu zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote anayetaka akifa siku ya Kiyama thawabu zake azipate, basi falyamal amalan saliha. Amalan saliha, Ibn Kathir asema amalan saliha ni amal ambayo yani imefanya wajhu lillah ama wajhu Allah, ni amal. Ibn Kathir asema katika amalan saliha, katika anaitafsiri amalun salih, anasema amalun saliha ni ile amal ambayo imefanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio amalun saliha. Kwa hivyo ukitaka amalun saliha Mwenyezi Mungu aikubali, ni uifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia katika yani sharti ya pili, namalizia na aya ambayo aya hii imekuja katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa mtu ambaye anafanya amal si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu amepigia mfano wa mwenye kutoa, ambayo mwenye kutoa inaingia katika ibada kwa kipimio hiki utapimia ibada zingine zote, lakini hapa Mwenyezi Mungu amezungumzia masala ya kutoa. Sikizeni aya, yani very aya, yani aya adhima jiddan. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, Suratul Baqara, asema ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat. Mwenyezi Mungu asema, ameweka in question form, asema je, kuna mtu apenda? Ambalo jawabu lake hakuna anayependa. Sikizeni, je, kuna mtu katika nyinyi Anapenda awe na bustani, bustani ambalo yani limepambika, lina mito, alafu katika ile bustani au shamba lina kila aina ya mimea, kila aina ya mimea unayotaka, kila aina fruit unayotaka iko ndani. Kisha katika hali hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa asabahu alkibaru walahu dhurriyatun duafa. Akiwa katika hali hiyo ya lile shamba lake analitizama, mara mtu huyu akakumbwa na uzee, uzee ambao hawezi tena kulifanyia kazi lile shamba, bimaana hawezi kuchuma lile shamba, hawezi kwenda kustafidi au kufaidika na lile shamba. Hali hiyo hiyo, walahu dhurriyatun duafa, hali hiyo hiyo yeye mwenyewe hawezi kujihudumikia yeye mwenyewe, ikawa sasa ana watoto wamtegemea wewe na watoto wenyewe ni maduafa. Na vizuri, yeye ana bustani, amepatwa na uzee ambao hawezi kujihudumikia nafsi yake kwanza yeye mwenyewe, kisha at the same time akapata watoto ambao ni maduafa, wale watoto wanamtegemea yeye. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, fa asabaha isarun fihi nar, basi hali hiyo Mwenyezi Mungu akatuma upepo mkali ambao una moto, kisha ukaangamiza bustani lote. Hii ndiyo hali yule mzee atakaa sasa. Yeye ako katika hali ambayo hawezi kujihudumikia na anahitaji lile shamba, na wale watoto hawezi kujihudumikia, wanaohitaji yeye na lile shamba. Alafu lile shamba Mwenyezi Mungu amepiga upepo mkali, hakuna chochote. Kisha Mwenyezi Mungu amalizia, kadhalika yubayinu Allahu lakum ayati la'allakum tatafakkarun, na hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyobainisha aya zake ili mupate kufikiria. Aya hii Mwenyezi Mungu anazungumzia ikhlas. Ikhlas tukifanya sasa katika real form, hili shamba ni mfano wa amali, amali zake. Kisha amefika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yuko mbele ya Mwenyezi Mungu, anahitaji nini? Anahitaji zile amali ziweze kumwokoa kwa nini? Kwa moto wa nini? Wa Jahannam. Sasa zile amal ambazo amezifanya ndio zile bustani. Sasa Mwenyezi Mungu amezipiga upepo ile shamba lake, ndio mfano wake zile amali Mwenyezi Mungu amezikataa, hana haja nazo. Kwa hivyo yuko katika haira, yani yuko mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali zake ndio zimfae, lakini hazimfai tena. Mwenyezi Mungu hana haja nazo, kwa sababu alikuwa akifanya si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya ria. Katika sharti ya tatu ya kukubaliwa amal ni muwafaqatu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kule kufanya amal ambayo inaafiki yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo amekufundisheni, yale ambayo amekujieni nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, khalas. Haya ndio ametufundisha Mtume, sisi tuko tayari kuyachukua, na yale ambayo amekukatizeni basi msifanye. Na Ibn Kathir katika akielezea faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala falyamal amalan salihan, asema vile vile ni katika amal ambayo kana muwafikan li shar'i llah, ni ile amal ambayo imeafiki na sheria ya Mwenyezi Mungu, au imeafiki na yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu, yoyote atakayefanya amal si katika mafundisho yetu, si katika yale ambayo tumeyafundisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fahuwa raddu, atarejeshwa nayo, hatuna haja nayo, Mwenyezi Mungu ana haja nayo. Na hapa ndio tunapata yani ukhatari wa bid'a. Na kwa yani kuna baadhi ya watu ambao wanafanya dhihaka na bid'a. Napozungumzia masala ya bid'a, tunazungumzia jambo khatir jiddan, na ukhatari wake unakuja kwa yale maneno ya Mtume sallam aliposema, Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, kila bid'a ni upotofu na kila upotofu ni fi nar. Hapa watakuja wanachuoni wa lugha si kullu kullu, si kullu kullu, ni kullu ya baadhi. Shekhe, hebu angalia haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, wewe ulete lugha zako katika dini au katika baadhi ya ahadithi, mara kweli kumbe wewe ulikuwa katika bid'a na kujuzisha kwako ibada kwa ajili ya lugha, ikawa sasa wewe ndio umeingia katika hasara, kwa sababu wewe unapotajiwa bid'a wewe ikuje kwa akili tu kwamba kama kweli mimi niko katika bid'a, basi mi amali yangu Mwenyezi Mungu hana haja nayo, kwa sababu katika sharti za kukubaliwa amali, ile amali isiwe ni bid'a. Kama wewe utafanya amal ni bid'a, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja nayo. Itakuwa ni mfano kama umefanya amal ambayo si katika mafundisho yetu. Na mimi pengine yani wengi wetu huwa tuna yani tunasema pengine hatujafahamu nini maana ya bid'a. Nitatoa tu definition simple ya nini maana bid'a, na pengine huenda inshallah ikatufaidisha au ikaifaidisha yani umma. Bid'a katika simple definition ni ayu amal laysa lahu aslu fi din wa nusiba ila din. Hii ndio maana bid'a. Yani bid'a maana yake ni jambo lolote ambalo halina asli katika dini, halina asli katika dini. Yani, na tunaposema dini tunakusudia Qur'ani na Sunna, hiyo ndio asli. Kwa hivyo tunapokuwa tunazungumzia bid'a tunakusudia lile jambo ambalo halina asli katika dini, hiyo ndio maana bid'a. Pengine watu watatoka si kila, kuna mingi alifanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mingi hayakufanywa wakati wa Mtume sallam, yamefanywa baada ya Mtume kufa na maswahaba kufa. Mfano tuseme, utasikia mfano kukusanya Qur'an. Mtume alikusanya Qur'an. Sasa hebu tu apply definition na hii. Mtu anakuambia, je, wakati wa Mtume kulikusanya Qur'ani? Hiyo ni dalili mtu anakupa, kwa sababu hata kama utasema kila Mtume hakufanya, ni kweli Mtume hakufanya. Sikiza, tumesema definition maana yake ni bid'a ni jambo lolote ambalo halina asli katika dini. Sawa, tuangalie katika masala ya kukusanya Qur'ani, asli yake katika wakati wa Mtume iko ama hakuna? Iko. Kivipi? Wakati wa Mtume swalla sallam Qur'ani inateremshwa, Mtume alikuwa akiita maswahaba zake baada ya Qur'ani, tuseme Qur'ani tuseme imeshuka sura, anaita wale maswahaba kwa wanaandika Qur'ani, njoo haya, andika hii sura. Mtume sallam anamsomea, anaandika. Kuandika sura, kuandika Qur'ani, kuiandika sawa sawa ni katika mitende, sawa sawa ni katika zile materials zilizokuwa kifanya wakati wao. Kuandika Qur'ani ni kuhifadhi Qur'ani ama si kuhifadhi Qur'ani? Eh? Eh? Si ni kuhifadhi Qur'ani? Kwa hivyo kuonesha kwamba Qur'ani imeanza kuhifadhiwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukisema Mtume hakuhifadhi Qur'ani wala kusanya Qur'ani, je, jambo la kufanyiwa kazi Qur'ani lilikuwa wakati wa Mtume? Lilikuwa wakati wa Mtume? Lilikuwa wakati wa Mtume. Kwa hivyo hii haiwezi kuwa ni bid'a. Alafu pili, tunapokuwa sisi, alafu katika masala ya kukusanya Qur'ani hii kuna kipimio ulama wameweka katika masala ya bid'a, na hii ndio itasaidia watu, kwa sababu naona watu wana confusion katika bid'a, kwa sababu wao ukisema bid'a utaanza kutajwa vitu tarawih sijui nini. Sikizeni hii definition, I mean hii qaida principle ambayo imewekwa, nasema katika dhawabit ambazo wameziweka ulama wa salaf ahlu sunna katika bid'a ni kullu amali lam ya'malhu an-nabi sallam ma wujudi al-muqtada lahu wa adamu al-mani min fi'lihi, ni kila amal ambayo Mtume sallam sawa sawa hakuifanya ma wujudi al-muqtada lahu. Bid'a inakuja kwamba Mtume hakuifanya, lakini na wakati wake Na wakati wake kulikuwa na haja, yani kulikuwa na hali ile muktadha ambayo anaweza kuifanya. Sawa. Wa fi'luhu baada dhalika bid'a. Mfano katika kukusanya Qur'ani wakati wa Mtume hakukuweza kufanyika. Kwa sababu gani? Qur'ani ilikuwa inashuka. Sasa atakusanya vipi Qur'ani wakati Qur'ani bado inashuka? Number one. Kwa hivyo muktadha wa kukusanya ulikuwa bado haujatimia. Alafu pili ilipotokea, yani sababu ya kukusanywa ilikusanywa baada ya kwamba sasa kuonekana kwamba yani masahaba pengine baada ya vile vita yani makura wengi wamefariki, na vile vile baada ya kwamba Uislamu wanafungua miji, sasa kuna haja ya watu ile Qur'ani ikusanywe ili ihifadhike, kwa sababu itakuwa ni vizuri zaidi, yani watu wakifungua miji wataweza yani kuwa na Qur'ani moja ambayo watu wanafanya wanafundishana. Hii ndio katika kipimio. Kwa hivyo bid'a ni ile jambo ambalo Mtume hakulifanya na sababu ilikuwa yani hali ilikuwa inaweza kuifanya. Kama mfano maulid, tuseme maulid. Tukisema maulid maanake Mtume wakati wake kumepita maulidi ya miaka 23, kwa sababu Mtume amekuwa miaka 23 katika utume wake. Alikuwa anaweza kila ikija ile siku aliozaliwa fanya nini? Asherekee. Lakini pamoja na ile muktadha ya kusherekea ilikuwa anaweza kusherekea, ilikuwa anaweza kukusanya maswahaba zake wakakutana wakafanya, lakini Mtume hakufanya. Kwa sababu gani hakufanya? Muktadha uliweza, lakini hakufanya. Hii ndio bid'a. Kwa hivyo kama ni maulid, Mtume akifanya tena angefanya maulidi 23 ama 22 na maswahaba zake na kina Abubakar wangeendelea, lakini kuonyesha kwamba hili jambo halina asli, halina asli katika sheria. Ndio tukiangalia katika ile definition yetu, bid'a ni lile ambalo halina asli katika dini kisha likaingizwa katika dini. Na tuzungumzia asli za kusudia wakati wa Mtume na wakati wa masahaba. Ya mwisho, nukta ya mwisho, mmoja atakwambia tarawih wakati wa Mtume haikuwa, mbona Saidina Umar akakusanya tena? Wakati wa Saidina Abubakar haikuwa, imekuja Saidina Umar ndo akakusanya watu tarawih kama tunavyoswali. Kwanza tunarejea katika definition yetu, jambo hili lina asli katika dini, lina asli, linayo asli katika dini. Mtume aliwahi kuswali tarawih, lakini hakudumisha. Aliswali kisha akaona kwamba Mwenyezi Mungu huenda akafanya akaifaradhisha, akaacha. Kwa hivyo Mtume aliswali tarawih ama hakuswali tarawih? Mtume aliswali tarawih, Mtume aliswali tarawih, lakini kwanza alianza kuswali peke yake, kisha maswahaba wakaanza kumfuata. Siku nyingine mara maswahaba yamezidi. Sasa Mtume ajua kwake kwa karibu na msikiti pale, akichungulia hivyo na maswahaba wamekaa wanamsubiria Mtume. Sasa na makutoka, yani maswahaba walivyokuwa na hamu. Kwa hivyo Mtume kaswali tarawih, maswahaba kaswali tarawih. Kwa hivyo yote anayesema tarawih ni bid'a, swali tarawih ina asli katika dini ama haina asli katika dini? Eh? Naomba mnijibu, ina asli katika dini ama haina asli katika dini? Eh? Ina asli. Kwa hivyo mtu akisema tarawih huwezi kumuita bid'a, na ukisema ni bid'a, kwanza bid'a alianza ni Mtume, na subhanallah. Na hiyo uwe na hadhari sana kusema tarawih ni bid'a. Kwa yote anasema tarawih bid'a, achunge ulimi wake, kwa sababu Mtume aliiswali. Mtume aliswali, maswahaba waliiswali, lakini Mtume hakudumu. Sasa Saidina Umar wakati wake alipoona watu sasa wanaiswali kwa kutafarukiana, mara mwingine swali hapa, mwingine swali hapa, mwingine swali huku, mwingine swali kule, ndio akasema kwa nini tusikusanye pamoja? Alafu hata ukasema kwa nini Umar akusanye? Mtume asema alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin. Maliza hapo. Mtume asema shikamaneni na sunna zangu na sunna za khulafa rashidin. Saidina Umar ni khulafa rashidin ama si khulafa rashidin? Nadhani mpaka hapo tumemaliza. Basi kwa haya machache, khulasa tulizungumza ni kwamba leo tumezungumza faida ya kwanza ya tauhid katika maisha yetu ni kwamba amali zetu haziwezi kukubaliwa bila tauhid. Na tauhid maana yake ni kumwamini Mtume, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na pasina kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada. Hiyo ndio maana, hiyo ndio katika sharti ya kwanza ya katika nini kukubaliwa amali zetu. Kisha tukaongeza nyingine ya pili ni ikhlas, na ya tatu muwafaqatu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika Astaghfirullah wa atubu ilaik.